Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, nazungumza uwanja Benjamin Mkapa, uwanja ambao una historia kubwa kunako nchi yetu ya Tanzania, hasa katika kukutanisha dabi kubwa za mitaa ya Kariakoo pale, inamaanisha Simba pamoja na Yanga. Kama unavyotizama, huu ni uwanja wa Taifa kutoka jijini Dar es Salaam, na tunakwenda leo kuzungumza dhidi ya mashabiki wa timu zote mbili kuelekea hasa zoezi kubwa la usajili ambapo kila pande hasa watoto wa Kariakoo, watoto wa kijani inamaanisha Dar es Salaam Young Africa, ni wakijinadi kwamba kile walichokifanya katika msimu uliokwisha basi wanaendelea nacho na wembe utakuwa ni ule ule. Lakini upande wangu wa kulia tunao mashabiki wa Simba ambao wao watakwenda kuzungumzia hasa usajili moja kwa moja kutoka uwanja wa Mkapa. Hapa ndipo kitovu cha dabi zote ambazo ni kubwa kabisa kutoka jijini Dar es Salaam. Naitwa Smile na hii ni Smile Media. Tunakwenda kupiga story na mwenyekiti wa kijiwe hichi cha bodaboda njia panda ya Nairuka, halmashauri ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Na mwenyekiti, labda tujielekeze moja kwa moja kunako usajili wa ninyi ambao klabu ya Simba mmeweza kuufanya. Tumeona mkiwa ni wapole fulani kwenye chaguzi hizi, lakini pia kupointi wachezaji. Vipi kikosi mlichokisajili, mnaona ligi ijayo mtaweza kutoboa?
Sawa sawa, tutatoboa. Natoboa.
Kipi hasa kinawaaminisha kwamba ninyi mnaweza kwenda kutoboa?
Kutoboa kwetu kama mwaka uliopita miaka hiyo wachezaji wale wale, na kupita tutapita vile vile kama zamani tu.
Lakini mwenyekiti, tumeona awamu iliyoisha mlitumia nguvu nyingi, lakini pia mkanyang'anywa kombe. Awamu hii kwa kikosi hichi tunaona wenzetu upande wa pili, wenzenu washikaji zenu wamejipanga vizuri kabisa. Mtatoboa kweli kwa kosi hili?
Ni sawa unachokiongea, lakini sasa mpira si uwanjani. Mpira uwanjani na mwenyewe utakuja kuona jinsi mpira utavyocheza.
Yule Joyce mtamuweza kweli? Joyce Lomalisa
Huyo yani huyo ni mtoto kama wengine.
Ni mtoto kama watoto Yule Azizi Ki, Azizi Maufunguo.
Kama wengine. Yaani ndio wale wale tu.
Yule mtambo wa kupika magoli.
Ni wale wale, katoka wapi mpaka aje hapa? Katoka wapi? Yaani huko alipotoka wameamua kumwacha kwenda huko.
Yule wamemwacha au watu wamevunja benki?
Benki wanavunja wapi? Benki wana hela, wao wamevunja benki bwana. Wana hela.
Nasikia wanayanga eti hamjavunja.
Sikiliza, hebu ngoja kwanza nikwambie, subiri kwa nikwambie. Katika usajili huu Tanzania hii leo hii, au sio bwana? Hii sivunji, ushaelewa? Usajili huu Tanzania hii mpaka ninavyozungumza hapa. Niambie usajili gani? Wewe nakuuliza wewe mwandishi wa habari. Sajili gani gari? Gari kabisa unaijua wewe, sajili gani gari unaijua wewe ambayo imefanyika Tanzania hii mpaka sasa hivi?
Mimi sijui, ndio niambie Yanga.
Jua. Mwambie huyo.
Nimwambie Azizi Ki.
Azizi. Azizi Ki.
Mtaalamu wa magoli.
Hatari.
Mtaalamu wa magoli.
Watu wamepanda ndege na kupanda ndege. Watu wametoka duniani. Leo Hersi alituahidi. Hersi huyu mwenyekiti, rais huyu wa Yanga alituahidi atatuletea Aziz Ki. Juzi katutangaza Aziz Ki hapa. Huyo Lomalisa muulize anacheza wapi? Sio? Lomalisa baba anarudi nyuma kule kushoto kule.
Waambie hao.
Shabani Juma, mtu ya watu, sikiliza nikwambie. Shabani Juma mtu wa watu anarudi nyuma hapa.
Hao ndio wenyewe.
Sasa wewe pale chagua umweke Mwamnyeto au umwanzishe Jobu. Sio? Kule mbele hakufai, mimi sikusimulii baka. Sio? Ile ndio Yanga. Nani mzee Mpili kasema hivi, mwaka jana tumechukua ubingwa bila kufungwa. Sio? Amerudia tena mwaka huu. Sasa bila kufungwa tu peke yake. Draw hatutoi. Kia anaingia pale.
Na ile miaka 10.
Nishamaliza mimi. Miaka 10 ndio tumeanza sasa. Miaka 10 ndio tumeanza.
Wamesema wanachukua miaka 10 bila kufungwa hao. Je, kweli wanachokiongea wao?
Ndio tumeanza sasa.
Ndio mmeanza.
Ndio tumeanza.
Ndio mmeanza.
Ndio tumeanza hii.
Wewe unasema tusikize mjomba. Unaitwa nani kwanza tuzungumze na Watanzania?
Kwa majina naitwa Yusuf Ngaola.
Wewe mnyama au wa kijani?
Mimi mwana michezo.
Mwana michezo.
Ina maana niko kote kote.
Uko kote kote.
Angalia timu yake.
Love shooting.
Wewe
Mimi love shooting. Mimi love shooting.
Rudisha mic, rudisha mic. Rudisha mic.
Huyu nani? Huyu nani?
Nini?
Huyu nani?
Mwenza anaogopa nini?
Eti unaogopa nini mjomba?
Huyu Simba, sisi tunamjua shabiki wa Simba. Huyu sisi tunajua shabiki wa Simba.
Unataka kunoji mimi, unataka kuwasikiliza?
Na kuna kipindi kasusa.
Haya tumsikilize.
Kuna kipindi kasusa kuishangilia Simba huyu.
Haya tumsikilize mwanamichezo, tumsikilize mwana. Haya mtu ambaye.
Sasa ajitambulisha shabiki wa nani? Shabiki wa nani? Mimi namjua Anashabikia timu gani?
Bwana Ngao.
Gani?
Okay.
Siogope, siogope, siogope.
Haya wako tunaambiwa haya tuambie chama gani wewe?
Mimi nimekwambia mwana michezo.
Mwanamichezo, timu lako.
Sehemu moja.
Sawa?
Sawa, kokote mimi kunakofanya vizuri na kusherehekea.
Kwa hiyo nataka kusema wewe Yanga, si ndio? Sababu wamefanya vizuri.
Mwana michezo, Yanga wamefanya vizuri na nimewasifu kwamba wamefanya vizuri. Wameweza kudominate, wamechukua ubingwa bila kufungwa. Ila haijakuwa jambo la kwanza.
Polisi ametusifu, ameshangilia.
Swala kushangilia ni jambo lingine, sawa.
Sawa kusifu. Yeye ametusifu, ameshangilia.
Nimewasifu kwamba wamefanya jambo zuri, sawa.
Mwambie anashangilia timu gani? Muulize anashangilia timu gani?
Ila kudominate kwamba wao kuchukua unbeaten bila kufungwa, hilo ni jambo sio ugeni, sawa.
Sio mara mwisho mwaka gani?
Labda nimpe jambo moja ambalo anashindwa kuelewa. Simba Sports Club na mwelekeo
Mwaka gani mara mwisho ulifanyika?
Hapa tunaongea sasa kwa upande wa Simba, ndio.
Simba Sports Club chukua ubingwa mara 4 mfululizo. Katika mara 4 mfululizo, mara yake ya pili anachukua, sawa, amechukua kwa unbeaten bila kufungwa, akiwa ametoa sare mbili tu. Akiwa ametoa sare mbili tu. Huyo Yanga aliweza kudominate kuchukua unbeaten bila kufungwa, ametoa sare 8. Huyo Azam mwaka 2000 na ngapi anachukua ubingwa, ametoa sare 8. Simba amechukua ubingwa bila kufungwa, ametoa sare 2. Alafu nimwambie kitu kimoja tu kama anashindwa kukielewa yeye. Huyo Aziz Ki anayomzungumzia sisi tumecheza naye. Sawa.
Wewe umecheza naye.
Sisi tumecheza naye Simba kama Watanzania.
Ndio. Kumbe wewe shabiki wa Simba.
Inaweza ikawa hivyo, lakini namueleza kwenye na utani mjibu. Simba amecheza na huyo Aziz Ki. Na mpaka leo hii goli bora lipo kwenye mchakato wa kupigwa chapuo la Papi Osman Sako. Amepiga tikitaka ile akiwa Aziz Ki anashangaa. Anamshangaa huyu ni kiumbe aina gani? Anataka kuteua nyonga? Anataka kufanya jambo gani? Anapiga ile goli mpaka leo katika magoli matatu bora ya Afrika. Yule dogo goli lake lipo. Tarehe 21 nadhani, tarehe 21 bila shaka kama sijapoteza kumbukumbu, wanapiga kula kwenye magoli bora. Yule dogo anachukua. Sawa. Alafu labda nimwambie kitu kimoja. Swala la usajili, ghali nini, hayo ni mambo tu ambayo yapo kutokana na mikataba inavyozungumza. Mimi nimtoe nje ya Tanzania, niwapelekee waliosajiliwa kwa bei ghali, hawajaweza kufocus.
Tuambie tutililike.
Mtu wa kwanza nakuletea mtoto wa kutoka Manchester United. Manchester United amesajiliwa mtoto mmoja kuitwa Paulo Pogba.
Kama Manchester United wapi na wapi ndugu yangu?
Sawa. Niache niongee.
Mbona anakimbia kimbia?
Yesu aliongea.
Mbona anakimbia kimbia?
Yesu aliongea.
Mrudishe, mrudishe nyumbani.
Sawa. Narudi, ana la kuongea.
Mrudishe nyumbani.
Mtu mwenye kuongea huwa alopoki.
Manchester mbovu, Manchester mbovu.
Sawa. Manchester United na ndio wamba wa kuvunja marekodi katika dunia hii ya kusajili.
Manchester mbovu.
Manchester United wamemchukua Paulo Pogba kwa paundi milioni, sawa, 89, sawa, kwa pesa ya Kitanzania sawa na bilioni 256. Amefanya nini? Amefanya nini?
Wewe unataka kutuambia Aziz Ki, Lomalisa hawa wote hawatafanya kitu.
Nao.
Ndio.
Nisikilize, swala la kusajili ni lingine na kuperform ni jambo lingine. Unavyosajili umemaliza majukumu ya kusajili. Kuperform unamwachia mchezaji afocus. Sawa? Je, rhythm ya Yanga inawahusu wale? Wanaweza kaenda na move ile? Sawa? Na ndio maana unakuta mchezaji unaweza kumchukua kwa bei mbaya afu akaja kwa asikupe matunda. Tulishaona walikuja kina Carlinhos hapa. Sawa? Walikuwa na mishahara mikubwa. Wachezaji wamepewa na sifa nyingi, watoto wamebebwa migongoni, wamepelekwa mpaka pale. Tushawaona kina Falcao, Moringa, sawa. Nje ya hao, mimi nakuja kukuambia kitu kimoja. Mimi nakuja kukuambia kitu kimoja. Yanga ni bora. Kwa msimu uliopita Yanga ameonyesha ubora, Yanga amefanya vizuri, kocha mzuri, mpaka leo mimi nampenda, ana staili mzuri, anaweza kubadilisha matokeo muda wote.
Kocha unampenda wa Yanga au sio?
Nabi ni mzuri. Ngoja.
Nabi.
Nabi ni mkocha mzuri. Alafu nakuja tena nikwambie tu kitu kimoja. Kuhusu labda umeuliza swala kwamba usajili timu pendwa Yanga na Simba, amboni Simba amepoa. Kila mmoja huwa anakuwa na staili. Kwamba tunaenda kwa staili aina gani? Staili ya kusema muwe tayari tuna jambo letu, ni watu pekee walioanzisha staili hiyo walikuwa Simba. Kwa saa 7 mchana muwe tayari tuna jambo letu. Wakanogewa, wakaona hili jambo zuri, wakawa wameleta staili zao. Bado Simba ndo watu wa kwanza kuleta vibe ya kuwatambulisha wachezaji, wakatengeneza mfumo wa Simba Day. Yanga wakaja kivingine wakaleta siku ya wananchi. Bado Simba atawaletea kila aina ya staili. Simba ndo mtu wa kwanza kuzungumza kwa Mkapa atoki mtu. Tena sio kwa Mkapa, ilikuwa kwa Mchina atoki mtu. Na walizihirisha hilo, amekufa Al Ahly.
Amekufa Mamelodi, amekufa Kaizer Chiefs, amekufa Orlando, amekufa East Vita, amekufa Nkana Red Devil, amekufa sijui Platinum. Huyo ni Simba. Sawa? Leo ile Simba unavyozungumzia, tukizungumzia kwa unafiki utasema hii si timu ya kawaida. Lakini ukija kwenye rekodi ya Afrika unakuja kumjua Simba ni mkubwa kiasi gani. Na ndio maana hawa waliokuwa bora waliofanya kwenye msimu huu katika ligi yetu wanakuja wanaanza hatua ya awali kwenye mashindano ya wanaume. Tunaita wanaume kutokana na yale mashindano yanakuwa klabu bingwa. Sawa? Wao waliokuwa bora wanaanza hatua ya awali, alafu wale wasiokuwa bora wanaanza hatua ya pili. Ndio ujue kuna tofauti kati ya Mbezi na Temeke. Umenielewa eh?
Bwana, tumeambiwa kuna tofauti kati ya Mbezi na Temeke na tumesikia tambo, lakini nimejua sasa asili yako bwana, we ni mnyama.
Nisikilize basi. Mimi ni mwanamichezo.
We ni mnyama.
Mbona simzungumzie labda kwa nini nimempa kongole Yanga?
Kubali we ni mnyama. Ehe.
Kwa nini sina maana mtani.
Si mtani, mtani, mtani.
Yanga amefanya vizuri. Sawa? Yanga amefanya vizuri na Yanga anaendelea kufanya vizuri, sawa? Na tunaona matambo yao, ila nikwambie tu kitu kimoja. Bla bla huwa hazifanyi. Vitendo ndio vinafanya. Sawa? Tuangalie msimu utavyoanza. Ila kwa rekodi ambayo nakupa tu moja. Kwa rekodi moja tu ambayo ishi nayo wewe kama mwanahabari na uelewe. Ukisikia mchezaji anaitwa national team Ghana, mheshimu.
Bwana, umesikia tambo hizo mjomba?
Mchezaji ameitwa national team Ghana, mheshimu. Kuna wachezaji wengi, I say, brother, unapenda mipira Ulaya?
Napenda sana.
Unapenda mipira Ulaya?
Ndio.
Unapenda mipira Ulaya? Kuna wachezaji wengi wanakipiga Europa huko wanaotoka Ghana. Kwa nini yule nani Okra ameitwa katika timu ya taifa? Ana jambo.
Nikwambie.
Ngoja, ngoja, ngoja malize, narudi kwako.
Ngoja, atakuja. Huyu anavamia. Huyu anavamia. Kama anavamia anakuja kuleta vitu ambavyo havileti. Na muwe makini kwa wakati mnawapa watu vipaza sauti. Itafikia hatua.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.